Yes, so guys, Bahati Kenya alifanyiwa DNA, kila mtu anajua hilo, and we are waiting for the results. After 2 weeks zitakuwa out, that is hapa hivi mwezi wa tatu ukianza hapo March, ikianza hapo hivyo hapa hapa ama hapa mwezi wa hii mwezi ikiisha hapo mwisho zitakuwa out. And tumeona Bahati Kenya amedrop a new song pale inajiita Matamu, and it's a very very nice song. It's fire, it's yo. Kama huja watch and watch, let's support our brother because anafanya kazi safi sana. And pia nimeona watu wengine wakisema that hey, Bahati ni mjanja sana cause alikuwa anategea hii moment, like ameenda amefanya DNA and after the DNA ame release the song, so hii hizi 2 weeks before the elapse atakuwa kila mtu ni Bahati, Bahati, Bahati. So before hata hiyo time ifike, like hii song itakuwa imepata millions of millions of millions. Lakini tunasemanga that maisha ni akili, mtu wangu. Ukitumia akili yako vizuri, hakuna mtu atakuuliza, and that is Bahati, that is who he is. Hey, tunakujua ni mtu wa makiki, lakini mambo na DNA, that is not a clout. So kuna kitu moja hapa, like tunajua hii mambo yote ya DNA vile ilikuja kuibuka the second time, Diana Bahati was offline, alikuwa offline kabisa kwa anafanya kitu, but vile watu waliendelea kusema that Diana ako na ball, mara she is pregnant, sijui mara wame break up na Bahati, oh sijui nini, mpaka wengine walikuwa wanasema oh, ati Diana amekasirika juu Bahati it's like an entertain ule mother. But guys, wacha niwaambie kitu moja about Diana. Diana ana issues na the mother. As long as the DNA itakuja kudetermine kila kitu, yeye ana issues, anangoja the results, and already asha welcome ule mother nyumbani. So hata sasa akijifeel like kwenda kuwasalimia before hata results zitoke ataenda. Mliona the other day Bahati akitembea naye pale, akaenda akamfanyia hii wakati wameenda wakameet wakaongea, and then akaenda akampiga kishopping pale kikilikuwa kikubwa wewe, and the mom uliona vile alishukuru and all that. So for now tunaweza sema like Diana ashamkaribisha nyumbani. And one thing najua about Diana, this lady ni madam mwingine hukuwa na roho safi sana, yani roho safi kama pamba, like hata yeye anaweza furahia tena akikuja apate mother in law, cause akipata na Bahati, Bahati hakuwa na mzazi, hakuwa like na mama, so na pia yeye on her side mama yao alipass, so amekuwa akilea wengine, so akipata mother mahali wanaweza enda kumtembelea akimuita mama, inaweza kuwa the best thing, and that's why mnaona pia Diana ametulia. Na unajua vitu kama hizi hazikushtua Bahati tu peke yake, pia Diana zile yani zinam si mlisikia Bahati akisema from kutoka huu mama tena DC aanze kumsumbua, okay, si kumsumbua, aanze kumtafuta tena, amekuwa like hiyo kitu inampea wasiwasi sana. So si Bahati mwenyewe mwenye anasuffer ama mwenye anapatwa na ile stress, wasiwasi wa kujiuliza maswali. The wife is involved in all this cause kama ni mzee na uko na bibi, ukipitia anything kwa life lazima pia your partner atakapitia. So that is Diana, and hatuwezi sema hii ndio kitu ilikuwa imemweka chini. Pia maybe alikuwa amesema amechukua ka break at least apumzika kiasi, hii online haitakangi, sometimes ukisikia umefika mwisho kidogo you rest, but shida moja na mtandaoni, shida moja na online, as a lady ukishachukua ile break, kama wewe ni mwanamke, watu waanza kueneza zile rumors that ume break up or maybe uko pregnant, you see. So watu wengi walikuwa wamekwama hapo kwa pregnancy and break up, but finally alikuja hiyo time kina Bahati wanaenda kufanywa hizi vitu zote, aka break the silence and aka address the online team ama fans wake that she's okay, ni vile alikuwa ametake a break from social media and all that. So wale watu wana spread these rumors za eti oh, Bahati ni mjanja sana, anajua kitu amefanya, hata hii DNA ni kuna vile alicheza, haikuwa kitu real. Guys, wacheni wiki 2 ziishe tukose kuona results, another week iishe tukose kuona results, 'cause Unaweza pata hata hizo 2 weeks zikiisha, but mwenyewe ameshikana, ako busy, cause hao ni watu obvious, they are always busy. Yeah. So tukishangoja zimepita mwezi pia ingine imekaa, zingine mbili zimeisha, sasa hapo tunaweza anza kuspread vitu kama hizo, cause mulisikia pale mwanzo hata Bahati mwenyewe akisema that hii story alikuwa anadhani yeye ni kiki, cause pia yeye ni teacher wa kiki, but hii nayo alichukulia serious. So hii ni serious, hii ni serious. Hii ni serious, na bado tunangoja series za Bahati, tunangoja za watoto wake. Yeah, hizo najua tutazipata, tutasikia vile maybe watoto wake watasema after DNA, cause after DNA sasa hapo ndio sasa kila mtu atakuwa na la kusema, watoto, Diana, Bahati na pia online fans. Sasa hapo sasa ndio tutakuwa na kibarua, cause ni lazima mama tukaribishe nyumbani, akaribishwe home. Yes, itakuwa sherehe kubwa, itakuwa kitu kubwa. So tuache kucomplain juu ya nyimbo ya ngoma ya Bahati, cause mnakumbuka like hii time hiyo siku ya DNA kuna interview alipigishwa pale na Nicholas Kioko and akasema that yeye amekuwa akitaka kurelease ngoma, but ile time alikuwa anataka kurelease song yake, so alikuwa anadai that amekuwa akitaka kurelease nyimbo and all that, but ange make kurelease cause aliona akirelease nyimbo watu hii kitu wataichukulia ni kama pia ako involved kwa ile clout. Remember at first vile huyu mama alijitokeza, tukakaa kidogo, baba sijui alitoka wapi akajitokeza, kukakaa kidogo sijui sister, sijui cousin, sijui nani wakajitokeza. Hiyo kitu yote ilikanga kama joke. Na vile huyu mama alienda akatulia, hii maneno yake ikatulia, kila mtu alikuwa anadhani that Bahati ata release ngoma, kila mtu alikuwa anadhani that huyu jamaa anatuchezea, but watu wakangoja wakangoja wakachoka na hiyo story tukasahau. So this year ndio that lady alinini, ujue pia hii kitu ilikuwa ina affect Bahati na in a way that aizi like kama ni ngoma ameweka aizi post ni nini juu ya story yote, yeah, ilikuwa ina affect. So at least after watu waliona wameona DNA ndo walianza kuchukulia hii kitu serious, wakaona huyu jamaa ako serious na hii kitu inakaa serious. Na sasa watu wakafunguka macho na wakaanza kuona sura zinafanana Majesty, huyo mama anakaa Majesty, sijui anakaa Mweni, sijui nani and all that. So yeah, story ilikuwa hivyo. And kitu tunangoja tu ni DNA, hakuna kitu ingine, and we hope for the best na tuna hope everything itakuwa poa. Na ile kitu watu wengi wanavotia ni DNA iturn out kukuwa positive, because watu wengi wanataka kuona, mi najua tu watu wengi watataka kuona Bahati watareact aje, familia yake yote itareact aje and all that. Then after pale vita itaingia sana, a very very big fight. Kwanza kutoka kwa ile familia yenye alilelewa, kwanza kumwambia anything, walimficha ukweli. So ikiturn out that the DNA ziko positive, kutakuwa na a lot, like kutakuwa na a lot of confusion and a lot of bitterness, because ni lazima wewe mwenyewe utajam. Watu hawezi kulea, wanajua wewe sio wa pale, and then wamenyamaza mpaka ukuwe mtu mzima, uko na familia yako, usemange that ulizika mamako yet hakuwa mamako. So guys, mi sina mambo mengi, we are waiting, but already Diana sha welcome the mother home, so akitaka kitu anaweza enda. Na pia tunaomba hata Bahati akipata tattoo si mamake, bado asimsahau, kwetu anamrusha ka support and all that. Cause nini? Mama ni mama, na tunafunga tukisema that mama ni mama. So watu wanguni, that is it for this video. Let me know what you think down there in the comment section, na kama bado you still watching this video na bado hujafikiria kusubscribe, tafadhali hit the subscribe button, yes, and turn that bell on, ndio any update nitakuwa na drop hapa na utakuwa unapokea. Yeah, usibaki nyuma, usibaki nyuma, tujoin tukue group moja. So